Bana, niko naye hapa Godlisten Muro, tunakwenda kutazama kile ambacho tumekishuhudia kwenye mchezo wa Simba na Ken Gold. Ulikuwa ni mchezo wa kuvutia wa kukata na shoka, mambo yalikuwa mazito kweli kweli kwa Ken Gold. Walicheza mpira kipindi cha pili, lakini shughuli haikuwa upande wao. Ateba Mbida ndiye ambaye ameibuka shujaa, si mchezaji bora tu, na magoli yote mawili pia ameyafunga. Godlisten Muro, unaweza kuwa mchezaji bora lakini pia huenda magoli usiyafungi wewe, lakini ukawa nyota wa mchezo, si ndio?
Na ukawa umehusika vyema kwenye labda ushindi wa timu ama matendo makubwa makubwa ndani ya kiwanja ukawa hujafanya kwa kiwango cha juu.
Ndio. Okay. Ndio. Sawa, sasa Godlisten Muro ameeleza vizuri, unaweza kuwa mchezaji bora lakini kwenye huo mchezo usifunge mabao. Kwa hiyo Ateba yeye amekuwa mchezaji bora wa mchezo, lakini pia amefunga na mabao ya mchezo husika ambao imewapa pointi 3 klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Njoo sikie hapa nini hasa ambacho yuko nacho mwamba huyu na nini hasa ambacho kimejificha, zile small small details ambazo zinamuhusu Ateba. Godlisten Muro uko tayari kutujuza, lakini taarifa njema ni kutoka bwana Jaba Air Solutions International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja Dar es Salaam Tanzania. Ni rahisi mno kusafirisha na wao mizigo, kwa maana mzigo wako utafika kwa wakati ndani ya siku 3, 4 mpaka siku 5. Safirisha mizigo na wao ili uweze kufurahia huduma zao, ofa zao na kila kitu kutoka kwao. Godlisten Muro, kwa njema.
Bana Sisco, niko vizuri.
Ndio.
Na wakati unazungumza kwamba inawezekana mchezaji asifunge bao na akawa nyota wa mchezo, nilikuwa naangalia kwenye vitu vilivyotuzunguka hapa kutokana na mwanga ule wa taa yetu na kamera zile zinavyochukua HD, vitu vingi hapa vinang'aa, lakini mzee wangu yeye inang'aa sana.
Ndio, alafu akawa mchezaji bora. Very sure. Yes. Ndio. Wala hatari sana Godlisten Muro.
Hatari, inang'aa mno hiyo.
Ndio, bana hatari.
Hatari, karibu nipeleke kwa Sonara. Za kwangu nataka nizibadilishe.
Mkorofi sana.
Si umeona siku hizi sivai?
Mkorofi sana Godlisten Muro.
Nimeziweka zile za zamani.
Lakini nyinyi wakongwe.
Za silver nimeziweka.
Nyinyi wakongwe hivi vitu.
Sasa hivi nataka nije huku.
Nyinyi wakongwe hivi vitu.
Sikuna ule mkataba mpya tunasaini kesho kutwa.
Very sure. Mwaka mpya mambo mapya.
Mapema. Ile salary ya kwanza tu yote iko kwa Sonara.
Ndio.
Hatari.
Bana Muro, nataka tumtazame Ateba ambaye amekuwa moto kweli kweli. Amepachika mabao mawili kwenye mchezo mmoja. Kama kumbukumbu zangu zitakuwa ziko sawa, ni mabao 5 sasa kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Yes.
Bana, huu ni moto wa aina gani na nini hasa ambacho tunakiona kwa mshambuliaji huyu hatari kweli kweli, wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Ya, leo umeamua kumchukua kama case study.
Yes.
Umemweka specimen pale maabara, au sio? Ya, nafikiri kwa Christian Ateba Leonel Mbida
Yes.
amesajiliwa kwa kazi hiyo.
Yeah.
Ametoka Usma, ametoka Kameruni, amecheza Algeria kwa namna alivyoweza.
Ndio. Yeah.
Alikuwa ana struggle sana mbele ya kina Aymen Mahious, mbele ya kina Tumisang Erebenye, yule Mbotswana yule, au sio?
Okay. Ndio, yes.
Lakini unaona amekuja timu ambayo imechagua kumpa nafasi.
Ndio.
Sasa mbele ya kina Mahious ulikuwa unacheza wapi?
Changamoto.
Ukipewa dakika 10 10 katika michezo mitatu na hujaweka, watu wanakuhesabu issue sio dakika 90, watu wanahesabu yes, tulikupa ucheze hata dakika 10 za mwisho, kuna chochote ulifanya?
Ulifanya nini? Hapana.
Kwa hiyo ukienda kwenye timu ambayo ilikuwa inapitia wakati mgumu wa watu wanaocheza kwenye eneo hilo na ukapewa nafasi ukafanya hata kwa kiwango kidogo, so far unaonekana wewe umefanya kwa kiwango kikubwa, kwa sababu umeikuta timu ambayo ilikuwa inajitafuta.
Yes.
Kumbuka Simba iliachana na John Bocco, sio?
Ni kweli. Yeah. Yes.
Simba haina tena kina Kagere, haina tena kina Mugalu, haina tena kina Mose Phiri, si ndio?
Yeah. Ndio.
Simba haina tena Fredi Michel Kouablan, msimu uliopita alimaliza.
Funga funga.
Haina tena Pa Omar Jobe, swaiba wako kabisa.
Ndio.
Kuna tetesi nilizipata kwamba mwamba ulikuwa pia una pasenti yako pale, au sio?
Mwamba kwenye tetesi nilimpiga sana.
Lakini unatoka kwenye nyakati za Pa Omar Jobe na Fredi Michel Kouablan, unakuja kwenye nyakati za watu ambao unasema mbona kama wanaturudishia nyakati za Mugalu, Kagere na kadhalika, sio?
Yes. Yeah, nyakati za kina Kagere, John Bocco.
Yes, wakati mwingine inatia moyo, au sio bana?
Inatia moyo. Ni kweli Muro. Yes.
Kwa sababu unamwangalia Christian Ateba Mbida, watu wanaokompiti nao bado ukiweka kwenye daraja unaona mbona huyu anastahili kuwa na consistency afanye zaidi, kwa sababu utamwangalia nani anayeshindana naye, Mukwala, Dese.
Yeah.
Utaangalia nani mwingine, ni kijana mdogo Valentin Mashaka Kusenga.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Wao wanamuita Mashaka Mashaka, au sio? Hapati namba sana, anacheza sana national team kwenye timu ya vijana ile ya under 20 CECAFA alichukua ubingwa.
Yes.
Kwa hiyo ukimwangalia Ateba binafsi bila kuingilia maamuzi ya Fadlu na kwa kuheshimu yeye ndo anakaa na wachezaji wiki nzima ya mazoezi.
Yes.
Bado mimi bado huwa nadiriki kusema yeye ndo mchezaji chaguo la kwanza la mwalimu. Kwa nini? Idadi ya michezo anayoanza ukilinganisha na anayoanza Mukwala ndo inakuletea majibu ya kisayansi kabisa. Kwani sayansi unafanyaje? Si unafanya tu sampling.
Yeah.
Unachukua sampling michezo yako mitano ya mwisho ya Simba, nani ameanza mara nyingi kuliko mwenzake? Unagundua Ateba ameanza mara nyingi kuliko Mukwala.
Ateba ameanza mara nyingi kuliko Mukwala, yeah.
Basi mitano itakuwa michache. Chukua yote 12 ya msimu, nani ameanza mara nyingi?
Yes.
Hata kama wataanza wote dabo, bado ukija kuziweka idadi ya michezo ambayo fulani alianza zaidi kuliko fulani, unamuona Ateba anawini.
Yes. Ateba.
Kwa hiyo probably yeye ndo anachukua maono ya Fadlu Davids na timu yake kwenye department ya juu ya ushambuliaji.
Okay.
Mwenye maono aliyoyashikilia ni Ateba. Ateba akishine, maana yake tunategemea Simba itakuwa imeshine kwenye eneo la ushambuliaji.
Yes.
Asiposhine anapigwa mikuki sana, na hata kabla hajafunga. Kwa tumekaa na watu wanatazama mechi pale ndani, watu wanapiga mikuki kweli, huyu Ateba bana huyu, kwa sababu ndo wanamuona amebeba maono yao ya timu katika msimu huu eneo la ushambuliaji. Kwa sababu misimu karibia miwili imepita, mshambuliaji anayefanya vizuri alikuwa anatokea kwenye eneo la kiungo.
Okay. Yes.
Saido Ntibazonkiza msimu aliyomaliza bao 17 sawa na Mayele, si ndio? Baadaye msimu uliopita nafikiri alipiga si bao 13, si 11, si ndio?
Ndio. Yes.
Kwa hiyo utaona misimu miwili iliyopita Simba imekuwa ikibebwa na kiungo mshambuliaji ndio anamaliza na mabao mengi. Wakati misimu ile ulikuwa unashangaa Kagere alichukua misimu miwili back to back, si ndio?
Yeah.
Bocco akaja akachukua ufungaji bora, sio? Kwa hiyo wakapitia katika nyakati ambazo Kibu kuna wakati ndo akawa mfungaji bora wa timu mabao 8 ule msimu ambao alikuwa ameingia, sio?
Yes.
Kwa hiyo this time wanaona like Ahoua alikimbiza akawa na mabao 5 afu ni kiungo. Mbona tunarudi kule kule wakati tumesajili strikers wapi? Kwa hiyo anachokifanya Ateba leo at least alikuwa ameingia kwenye mechi na mabao 3. Funga penalty vema, unakwenda unafunga bao la kichwa kuthibitisha kwamba penalty ni tukio ambalo linahesabika kama mchezaji amefunga bao ambalo limetokana na juhudi ya kitimu, lakini huwa wengi wanalitafsiri like ni bao fulani kama la kawaida.
Bao repesi sana.
Hapana.
Wanasema bao la kutengewa.
Hapana.
Yaani unawekewa ngozi alafu wewe tu shabaha zako.
Tumeshuhudia timu nyingi zimepata penalty na hazikufunga.
Ya, ni kweli.
Tumeshuhudia wachezaji nguli kwenye ligi yetu wamepata penalty na hawakufunga.
Ni kweli Muro.
Kama unaweza ukaconvert mkwaju wa penalty, inaweza ikawa ni juhudi za kitimu.
Ndio.
Awesu amefanyiwa foul, ni juhudi ya kitimu hiyo, sio?
Yes.
Lakini kuukwamisha mpira wavuni nao ni jambo lingine.
Yeah.
Lakini unakwenda kufunga bao lingine ambalo ni la mpira mwingine wa kutenga, kona ambaye alifanya Valentin Nouma.
Ndio. Yes.
Anakwenda hewani, anascore bao lingine zuri. Kwa maana ya striker, tofauti uzuri wa striker na beki ama striker na goalkeeper. Striker anaweza akafanya makosa 10 alafu akafunga mabao haya mawili, watu wakasahau makosa yake 10.
Mawili. Ni kweli.
Goalkeeper au defender kwa maana beki wanaweza wakafanya mazuri 10, akifanya mistake 2 wakafungwa, watu wanasahau.
Yes. Wakati wa kamba tu shughuli imebadilika.
Umeona sasa utofauti huo?
Beki inavuja ile.
Kwa hiyo kwa Ateba anaweza kuwa na moment nyingi sana ambazo haziwi bora kwenye kiwanja.
Ndio.
Lakini akitokea anafunga bao, anasahaulisha zile moments zingine. Kwa yeye, kwa maana ya namna anavyofanya kwa sasa ni saikolojia. Huwa tunasema striker ambaye hafungi mara kwa mara inajengeka saikolojia. Anaweza akabaki yeye na goal line, ule mstari wa goli, akapasia kwenye nguzo, sio? Lakini striker anayefunga mara kwa mara anaweza akawa alikuwa anapita mpira umusu, ukagonga kwenye tumbo, kwenye mbavu, huko kwenye kamba.
Ndio.
Hiyo ndiyo saikolojia ya mshambuliaji inavyokuwa. Kwa Ateba, uzuri anachokiofa Fadlu anakipenda.
Yes.
Timu ya haina mpira unaona jamaa la press juu. Timu ikiwa na mpira wachezaji wako nyuma, amebakia yeye juu. Ni mtu ambaye anaweza kutoka na timu kutoka chini akadribble 1-2 akafungua nafasi. Kwa umri wake bado ni kijana mdogo chini ya miaka 27.
Yeah. Yes.
Ndio maana anaweza akafanya matendo mengi ndani ya kiwanja kwa nishati kubwa. Kwa hiyo kama moto unakuwa hivi, kwanza anafikirisha vitu, anafikirisha watu wanaoshindana nao kwenye kiatu, kama kina Selemani Mwalimu mabao 6, Davis Rupia Singida Black Stars mabao 7.
Viwili.
Lakini namba 2 Anawafikirisha washambuliaji wanaokuwa kwenye eneo analocheza yeye pale pale Simba.
Yeah. Yes.
Hapa hutamgusa sana Valentine Mashaka kwa sababu anaonekana ni kijana anakuja ni local player, mchezaji wa ndani, kama vile anapambana na maforeigner ambao wanaonekana walisha prove sehemu zingine.
Ndio.
Dese alisha prove kwenye ligi ya Ghana akiwa na Asante Kotoko, sio?
Yes. Yeah.
Huyu Ateba tayari alishacheza ligi ya Algeria. Kwa hiyo wale hawajaja tena kukua kama Valentine Mashaka. Wale ni ready made, yani kama hii shati yako nimetoa dukani naenda kuivaa, siendi tena kuiwekea lebo, si fundi aipitishe, si uzi.
Sina aibane kwanza fundi.
Hii ni ready made. Kwa hiyo kina Ateba wale ni ready made, yani nguo ambayo nikiitungua dukani nikakash, nikienda kuoga iko kwenye mwili, niko zangu club na kwenda kula wine, au vipi?
Ndio. Medi. Ndio. Mwendo mdundo. Sawa. Ndio. Yes.
So far so good, nafikiri kwa Ateba imekuwa the best. Mabao mawili kipindi cha kwanza, yanahakikishia team point 3, anampa mwalimu wasaa mzuri.
Okay.
Mechi yao ya Tabora ya Kagera wanakwenda Kaitaba. Rani nzuri ambayo unaitengeneza fear factor. Wanasema fear factor, unatengeneza mazingira ya uoga hata kwa wapinzani. Ikiwa timu yako wanafunga mabeki na viungo, timu pinzani hawadili na strikers wenu.
Okay.
Kwa hiyo defenders wao watakuwa rahisi kutoka. Ila mkiwa mna striker linafunga, hata kama mmecheza ovyo, defenders wa mpinzani wanabaki kule kule. Anawapin, yani hamtatoka kwa sababu mimi hata dakika ya 92 nitafunga. Ndo faida ya kuwa na striker anayefunga mabao.
Nitawafunga, yes.
Anatengeneza fear factor kama sababu ya timu pinzani kuwa na adabu na discipline ya kucheza na nyie.
Ndio. Na Godlisten Muro, kwa kumalizia tu labda kwa sasa ukiambiwa utaje mastriker watatu bora ambao wanacheza kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu huu ambao tupo sasa kwenye kinyang'anyiro kizito kwelikweli cha kutafuta
Msimu cha kumaliza raundi ya 15.
raundi hii nani atamaliza akiwa pale top kwenye ule mstari. Watatu bora ambao wako kwenye ligi mpaka sasa.
Uko sahihi, swali zuri. Timu zinaelekea kumaliza michezo ya 15 ambao ndo nusu ya michezo 30 ya msimu mzima.
Ndio.
Kitakachotusaidia tupate mastreka watatu kwa maana ya washambuliaji pase ni wale wanaocheza eneo la juu na msimamo unajieleza.
Yes. Yes.
Namba 1 ni Elvis Rupia ana mabao 7.
Okay.
Namba 2 ni Selemani Abdallah Mwalimu. Lakini namba 3 wako wengi sababu Mwalimu ana mabao 6, bao moja pungufu ya Elvis Rupia. Lakini wenye mabao 5 wengi kina Ahoua wapo hapo ndani na kadhalika, si ndio?
Yeah.
Akina Nasoro Saadun wamefanya vyema, lakini probably utakwenda kwa Elvis, utakwenda kwa Selemani Abdallah Mwalimu, probably utakwenda pia kwa Leonel Ateba.
Ndio. Yeah.
Kumbuka nimewataja washambuliaji halisi, yani forward passe, strikers passe.
Yeah. Yes.
Ukiwagusa kina Saaduni, kina Ahoua ni viungo washambuliaji so far.
Okay.
Although Saaduni kuna wakati Azam wanasimama kama mshambuliaji wa mwisho, lakini nitakwenda na Rupia, nitakwenda na Selemani Abdallah Mwalimu na Leonel Christian Ateba Mbida.
Ateba Mbida. Bwana sawa, wakati unajiuliza na kutafakari kwenye timu yako nane ambaye ana mabao mengi, mimi nakuacha uendelee pia kujiuliza. Ukigugo pia itakuwa vizuri, watakusaidia kukuletea striker wako kutumainiwa yuko na mabao mangapi. Mimi nimeambiwa tu nikupe taarifa njema kutoka Bati Quality, kwa maana hii ni kampuni bora Tanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chenga chenga zinapatikana. Usiende kwengine kupigwa ukanunua bati kapauka ndani ya muda mfupi mno, ukaanza kuulizana na mwenza wako, bati ya rangi gani? Njano, nyeusi, kijani, haujui. Lakini pia usinunue bati ukipiga msumari bati inachanika. Punguza mambo hayo bwana, waone Bati Quality ili upate kitu kizuri. Na msimu huu wa sikukuu kuna ofa nyingi mno, utapata misumari, usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Lakini ukinunua bati nyingi utawazawadiwa simu ya kiganjani kama zawadi. Fika kiwandani alafu waulize, ili nizawadiwe simu inatakiwa ninunue bati ngapi? Watakupa taratibu, utanunua bati, watakupa kisemea mumo kama zawadi. Unasubiri nini? Fika kiwandani sasa ili upate bati nzuri, alafu ambie Sisco kaniagiza mnipe na simu. Usipopewa mimi basi sijui niseme nini, lakini hii ndio kampuni pekee ambayo inajali wateja wake. Godlisten Muro, mimi sina la ziada bwana.
Naam. Wailalika?
Maasalam.
Asante.